CHIMAMANDA ni mtoto anayelelewa na mama yake Donald sababu wazazi wake wameshafariki dunia. Anamweleza mama yake wa sasa namna ambavyo aliota kwamba aliona gari kwenye ndoto yake, alafu analiendesha mwanaume anaitwa ERIC ambaye ni mchumba wake. Upande wa kushoto ukifungua mlango ni jiji kubwa la LAGOS, alafu ukifungua upande wa kulia ni nchi ya MAREKANI. Anaendelea kumwambia kwa hiyo ni kumaanisha kwamba mimi nitaishi siku moja katika miji mikubwa tu. Mamake mlezi anafurahia na kusema ni kweli mwanangu, wewe amini tu itawezekana. Alafu CHIMAMANDA anamwambia mama, nataka niende na wewe huko MAREKANI pia na LAGOS huko, kuona wewe nipate nafasi ya kupandisha ndege siku moja ukapaone huko. Mama anamwambia mwanangu, mimi na mguu wangu huu unavyonisumbua sitoweza kabisa kwenda huko. Kwanza huko kuna makelele, mara mahoni, mara ving'ora, sitaweza mimi. Ghafla simu ya CHIMAMANDA inaita, anapokea ni mpenzi wake ERIC. Anamuita ili akamuage, maana anaelekea zake mjini kurudi ofisini anakofanya kazi. ERIC alikuwa mmoja ya watoto ambao kijijini kajipata, ana gari na maisha mazuri kabisa. So CHIMAMANDA akaona amepata embe dodo kwenye mdafu. So ERIC anamuaga, mke wangu mimi naondoka, ila nitarudi Disemba kwa ajili ya harusi yetu. CHIMAMANDA anamwambia ndio mume wangu, ila nitakusubiri sana, yani mpaka anajisikia vibaya. ERIC anamwambia usijali, nitaenda alafu nakuja kukuchukua tukaishi wote huko mjini. Kwa hiyo Amanda kichwani ndoto yake inakuwa inatimia hivyo hivyo mdogo mdogo. Upande wa pili anaonekana jamaa anaitwa Kalista ama Kali, anarudi home kachoka sana, alafu anapigiwa simu na mwenye nyumba yake, anamwambia hawezi msubiri tena asilipe kodi. Kwa hiyo asubuhi anakuja kumtoa kwenye nyumba yake. Kali anamuomba sana, tafadhali nipe muda kidogo tu, madili yangu yamekwama kinamna fulani, ndio maana nafeli pia kulipa hela. Mwenye nyumba anamwambia hapana, hapo asubuhi nakuja kuchukua funguo za nyumba, alafu wewe utajua ambako utakapoenda. Akiwa bado analori, jamaa yake Donald anamcheki, anamuuliza vipi bro? Jamaa anamwambia yani hapa sielewi, mkataba umefeli, alafu mwenye nyumba naye amesema anakuja kunitoa home hapo kesho. Sasa Donald akaona hawezi ruhusu mshikaji wake afe kinyonge wakati yeye yupo. Donald anamwambia we Kali, chukua vitu vyako alafu njoo navyo basi hapa, mimi nitakutunza mpaka pale ambako utakuwa umekaa poa. Jamaa anamwambia bro, nimeuza gari ili nipe mkopo wa benki. Kwa hiyo wanakubaliana kwamba basi kama ni hivyo, asubuhi ndo anafanya mchakato wa kuweza kumtoa. So asubuhi wakabebana, jamaa akahamia kwa Donald, alafu anasikitika sana kumsumbua jamaa kwenye nyumba yake hapo. Donald anamwambia hapana bwana, wewe ulinibeba kipindi mimi sipo poa, kwa hiyo we kaa humu mpaka utakapokaa poa. Punde akaja demu wake Kali anaitwa Stacy, anamwambia kwa hiyo vitu vyako vimefeli mpaka unaniita nyumbani kwa jamaa yako. Yaani wewe kila kinachokuhusu kinafeli, kazi hovyo, mikataba nayo ya hovyo. Kali anamwambia hii ni ya muda tu itaisha. Stacy anamwambia ulisema hivi hivi wakati nyumba yako unaiuza, na kwanza kwa nini hujaja kunichukua na gari? Jamaa anamwambia ile gari nimeliuza ili niweze kulipa mkopo. Stacy anamjibu umeona sasa, ndio maana mimi nasema kwamba siwezi kabisa kuishi naye kwa sababu mambo yako yote yamekaa ovyo. Stacy anaamua kusepa zake. Kijijini kule mama anapata maumivu zaidi ya mguu, so anamwomba mtoto wake CHIMAMANDA akanunue dawa azilete ili aweze kuzitumia. Nguvu ya dawa inafanya apate usingizi na kulala. Baadaye CHIMAMANDA anampigia mtoto wa mama mjini Donald, ambaye yeye humuita kaka Donald, na kumtaarifu kuhusu hali ya mama na namna ambavyo amempa hizo dawa. Anamwambia natamani ifike hatua nimpeleke hospitali, sema wewe upende ambako nampeleka, kwa hiyo tufanyaje? Jamaa anamwambia wewe tulia, kesho na wakatia tiketi ya ndege mje Abuja, alafu nitampeleka hospitali ya huku. Basi dada akafurahi kinoma noma kwa sababu ndo kwanza atakuwa mara yake ya kwanza kupanda ndege, alafu anakwenda kwenye mji mkubwa wa Abuja ambapo ni rahisi pia kwenda LAGOS kwa mume wake mtarajiwa ERIC. Kesho inafika, wanajisogeza Abuja, Donald anawapokea na kuwapeleka nyumbani kwake, sehemu ambapo dada yake huyu wa kurithi hajawahi fika kabisa. Kwa hiyo akawa anashangaa, kwanza gari kubwa kali, nyumba kubwa. Anamwambia kaka yake majumba haya ni aina ya majumba ambayo tunaona kwenye mamovie tu ambazo watu tunaangalia kwa jirani. Mama anamwambia mwanangu, hapa ni mjini, usishangae sana, unaangalia tu kidogo kama wewe ni mtu ambaye ni vitu vyako, yani umevizoea. Kali pia anamsalimu mama. Ikafika muda CHIMAMANDA aonyeshe chumba chake na jiko atakapokuwa anafanya kazi ya kupika. Anafika jikoni, anaambia bwana, hii ndio jiko. Anashangaa tu na namna ambavyo gesi inafanya kazi, nayo anabaki anashangaa, friji nayo anashangaa. Anamuuliza kaka, kwa hiyo mimi nitakuwa nalala upande gani? Donald anamwambia dogo, hebu usinichekeshe, twende nikakuonyeshe chumba chako. Anamwambia he, nina chumba changu huku? Donald anamwambia ndio. CHIMAMANDA anafurahia, anasema he, kule kijijini nilikuwa nalala tu jikoni, alafu chumba kile kikubwa alikuwa anakitumia mama. Basi kama majumba ya mjini yako hivi, inamaanisha basi hata mume wangu ERIC itakuwa hivi hivi. Usiku anampigia ERIC mwenyewe, anashangwe sana kumwambia namna alivyo town na vile alivyo karibu na mji aliopo. Kama akipata nafasi basi ataenda kumuona huko LAGOS. Wanaongea, jamaa anamwambia anawahi kulala ili kesho asubuhi basi aweze kuamka kwa sababu atakuwa na siku ndefu. CHIMAMANDA anasema sawa Mume wangu nakupenda. Jamaa hajibu, alafu anakata simu. Anawaza kwa nini jamaa hajajibu nakupenda pia? Acha nimpigie alafu aniambie nakupenda pia. Anavuta waya, jamaa hapokei. Akaamua basi ninampigia kesho tu, labda itakuwa mtandao unaingiliana. Usiku huo huo Donald anamwambia Kali kwamba amepata safari ya dharura, kwa hivyo kesho yake itabidi asafiri kwa ajili ya safari ya kikazi. Kwa hiyo anamuomba kwamba yeye Kali basi aweze kumpeleka mama hospitali. Kali anamwambia hiyo sio issue ase. Asubuhi Kali anamchukua mama na kumpeleka hospitali, alafu CHIMAMANDA anabaki home. Anajaribu basi kuwasha TV atazame video, lakini anachanganya tu remote ya AC ndo anawasha TV na ya TV anatumia kuwasha AC. Alipoona azi wake akaamua kuziacha tu. Ghafla anasikia hodi, kufungua anatokea mdada kawaka ananukia, alafu anamuuliza wewe ni nani? Chima anamwambia wewe ndo nikuulize wewe ni nani? Mdada anamwambia siku zote nimeingia humu ndani lakini sijawahi onana na mtu kama wewe. Chima anamwambia girlfriend wa kaka Donald. Stacy anasema hapana, mimi ni girlfriend wa Kali. Chima anamwambia Kali hayupo, amempeleka mama hospitali. Stacy anakaa na kuwasha TV kuangalia kinachotazamika. CHIMAMANDA anashangaa, hey, umefanikiwa kuwasha TV? Mimi imenishinda kabisa. Stacy anamwangalia na kumuuliza unanitania? CHIMAMANDA anamwambia hapana, sikutanii. Stacy anamwambia unajua kwamba hii ni karne ya 21 na vitu kama hivi ni vitu vya kawaida sana. Sasa anamwambia bwana, kwetu hivi vitu havipo, kwanza niache mimi nikapike. Ghafla anaingia Kali akiwa anamsukuma mama katika baiskeli ya wagonjwa. Wanaonana na Stacy, ndo Kali kumwambia mama kwamba huyu ni mchumba wangu anaitwa Stacy. Naye Stacy basi akawa anafanya kazi ya kujisalimisha pale kwa mama, alafu hao wanaingia room. Lakini panapo room mizozano yao ikawa inaendelea kama kawaida. Kwa hivyo Stacy anaamua tu kusepa zake. Lakini jambo hilo jamaa alikuwa linamkata sana mpaka CHIMAMANDA akawa anagundua, alafu anamuuliza kaka Kali, mbona kama sura yako imekunjamana kila muda? Kali anamwambia hapana, kuna mambo tu hayajakaa sawa upande wangu. CHIMAMANDA anamwambia sawa, ila mbona kama wewe ndio umeamua kwamba maisha yako yote hayatakuwa sawa. Anaendelea kumwambia unajua nini, wewe una akili ya ulichojenga hicho kilichobomoka unachokisemea. Sasa tumia hiyo hiyo akili kuangalia kosa liko wapi, alafu ukishaona kosa liko wapi jua kwamba sasa unafanyaje kulirekebisha, alafu ukija kujenga tena hicho kitu basi hakitobomoka kwa sababu ushajifunza kutokana na makosa. Jamaa anamuelewa anachosema na kuamua kusepa zake. Baadaye anapigiwa simu na msichana anaitwa Vivian, anamsumbuaga kinoma sababu huyo mtoto haambii chochote kuhusu Kali. Kali anamwambia jamani Vivian, mimi sikutaki, wewe unataka nini kwani? Anamwambia nataka unitumie picha ya mchumba wako kama kweli unaye. Muda huo CHIMAMANDA naye anakuja anamwambia kaka, umeona nywele kama zile alizonazo wifi za naira 70,000, naomba basi ukienda mjini siku moja niambie nikupe hela ambayo nimejichangachanga kwa ajili ya harusi yangu ukaninunulie na mimi. Kali anamwambia hivi CHIMAMANDA, unajua zile nywele ni shilingi ngapi? Anamwambia si naira 70,000. Jamaa anamwambia zile nywele ni naira 1,400,000. CHIMAMANDA ndo akaona duniani ambaye hana hela ni yeye tu. Muda huo huo bado Kali akanajibizana kwa text na Vivian. So anamwomba CHIMAMANDA apige naye picha amtumie ili makelele yaondoke. Kama wiki kakata hivi, CHIMAMANDA anajaribu sana kumpigia mume wake lakini hapokei simu kabisa, wala SMS hajibu. Mama akapigiwa simu na mtu kutoka kijijini, anamwambia Mama Donald, ERIC amekuja kutoa mahali kwa mtoto wa chifu yule. Mama anamwambia huyu ERIC ambaye anataka kumwoa CHIMAMANDA? Anamwambia ndio. Mama akachanganyikiwa, sasa Chima wangu itakuwaje na kwa nini amfanyie hivyo wakati Chima kamsubiri miaka yote hiyo? Na ndio maana pia akawa hapatikani akipigiwa na Chima. Muda huo Donald alikuwa akirejea home, anakutana na CHIMAMANDA, anamkuta hana furaha hivi, anakwenda kumsalimu mama pia anakuta naye ni kama hana furaha. Ndio anamwambia mwanangu, mpenzi wa CHIMAMANDA katoa mahali kwa mwanamke mwingine kabisa. Wakawa wote hawaelewi kwa nini kafanya hivyo na wafanye nini sasa, ikabidi watafute namna ya kuweza kuongea naye. So Donald akashuka chini afu akampa hela mdogo wake, anamwambia bwana, mkafuate matunda dukani, alafu nipe namba ya ERIC ambaye umesema kwamba ulikuwa unajaribu kumtafuta lakini hapatikani, alafu mimi nitajaribu kuzungumza naye, ukirudi nitakuwa nimempata na nitakwambia kama atakuwa na shida yoyote, ndio maana hapokei simu zako. Anarudi chumbani kwa mama na kumwomba aongee na ERIC wajue shida ni nini mpaka ERIC amefikia hatua ya kufanya uamuzi huo. ERIC anasema mama, katika yote haya ambayo mnanitukana nayo, mjue Chima kanichiti, ndio maana nimefanya hivyo, na anawatumia picha ya kuthibitisha dai lake. Wanamuona Mnyamwezi Kali na Chima kwenye picha na alivyopiga naye ni kweli kama wachumba kabisa. Basi Chima katoka kununua matunda, wanambana na Kali naye anaingia kutoka mishe zake, wanamuuliza. Chima anasema si picha tu jamani, tena tulikuwa tumepiga hapa hapa sebuleni. Kali naye anasema bro, mimi nilimsaidia Vivian aache kunisumbua, sikujua kama anaweza fika mbali kiasi hiko. Kumbe Vivian pamoja na ERIC ni watu ambao wanafanya kazi ofisi moja, alafu wanaonekana ni marafiki pia. So Vivian wakati anaangalia zile picha, jamaa naye akaziona, ikabidi mama amwambie ukweli Chima Kwamba ndoa yake imeshindikana kwa sababu hiyo ya kuonekana kwa picha. Lakini bado mama na Donald wakawa wanasema huyu jamaa hakuwa mkweli kwa CHIMAMANDA, sababu kama kweli alimpenda inakuwaje sasa Chima aone kachiti leo afu tayari kesho anapeleka mahari kwa mwanamke mwingine? Kwa hiyo ikabidi ianze counseling ndani humo kwamba Chima haya ni maisha tu, atatokea mwanaume mwingine utampenda na mtapendana na utaolewa vizuri tu. Chima akawa haelewi kabisa, ndoto zake za LAGOS kushoto kulia MAREKANI akawa hazioni tena. Hivyo ndani akawa hataki kabisa kuongea na mtu, hata wamshauri vipi yeye hataki kuelewa. Kali kila akienda kuomba msamaha kwa CHIMAMANDA haelewi kabisa. Ikabidi mpaka amnunulie lile wigi ambalo alikuwa analitaka pamoja na nguo, lakini bado ikawa haisaidii. Muda huo pia Kali akawa anashughulikia mishe zake Ulaya na MAREKANI kama jinsi ambavyo CHIMAMANDA alimshauri huko siku za nyuma. Tunachojua sisi ni mtu ambaye yeye hudili na mishe za mikataba na makampuni makubwa na analipwa kwa masaa na ni hela ndefu kweli kweli. So asubuhi moja anatumia email ofisi moja huko MAREKANI ikawa tayari kufanya kazi na yeye. So jamaa chap akaenda kwa Donald, anamwambia mshikaji wake kwamba nimepata dili moja MAREKANI, kwa hiyo nitakuwa nawaacha kama 2 weeks mbele hivi, naenda zangu kupiga kazi huko, ila kwa sasa naanza kufanya kazi hapa hapa nikiwa home na paycheck ya kwanza inaingia kesho. So jamaa akawa amefurahi kinoma kupata hilo dili. Basi ikabidi next day akamtembeze Chima hapo Abuja kwa namna ya kumshukuru kwa ushauri wake, lakini mama alianza kuhisi kwamba hawa vijana kuna jambo hapa sio bure, lakini sababu wote anawajua, akaona basi hamna shida. Muda huo pia ERIC akaanza kumpigia Chima, kumbe mke aliyomuoa alipofika town akaanza kuishi maisha ya City Girls, alafu akapoteza dira kabisa, akawa sio mke na mama tena, akawa jambo la mtaa mzima. So akawa anatafuta namna ya kurudi kwa CHIMAMANDA, lakini mama alisema sana, kwani alidhani anataka amtumie CHIMAMANDA kama sehemu ya kurudi na kuondoka kila atakavyo, kwani hata katika kesi ile hakumsikiliza CHIMAMANDA ana nini cha kusema. Stacy naye siku moja akatia timu home, jamaa akamwambia ana jambo muhimu sana la kulonga naye. Kama kawaida ya bidada, dharau kama zote, midomo kubinuka ndo njia ya maisha yake. Kali kwa moyo wote anamwambia Stacy, mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe sababu ya tabia yako ya kuwepo muda wa raha alafu wakati wa shida unasepa. Stacy akawa anaona kama jamaa anampotezea muda tu, ila aliposikia kwamba jamaa kapata dili lake la MAREKANI ndo anaanza sasa, mpenzi utaniachaje jamani, na hivi tumetoka mbali, tumevumiliana mangapi. Jamaa anaishia kumfukuza tu. Kali akaenda kushughulikia kibarua chake akiwaacha mama CHIMAMANDA pamoja na Donald Nigeria. Akarejea baada ya miezi kadhaa. Chima naye akawa tayari mtoto wa town, kuvaa wigi kawaida, nguo fulani za kisasa, sio shida zake. Anamwambia bwana, mimi nimekuja hapa kukuambia kwamba nataka uende shule. CHIMAMANDA anamwambia Kali, niende shule kwa hela zipi nilizo nazo? Ningekuwa nazo hata mimi ningekuwepo shule sasa hivi. Kali anamwambia unajua wewe huwa unanifurahisha sana namna ambavyo kama hutaki kitu cha mtu kio cha kwako, kwani hujui kwamba mimi nina hela sasa hizi? Anamwambia he, sasa ni zangu hizo, siwezi lilia kitu ambacho si cha kwangu. Jamaa anamwambia usijali, mimi nitakusomesha, alafu nataka nikusomeshe MAREKANI. CHIMAMANDA alifurahi sana. Kali anamalizia kumwambia alafu nimeona kama mwanamke ambaye unajielewa sana, so nataka pia wewe mchumba wangu. CHIMAMANDA akaenda mpaka kwa mama alafu kumwambia hizo taarifa. Mama akafurahia pamoja naye, anamwambia ndo kama kwenye ndoto vile mwanangu, kushoto LAGOS alafu kulia MAREKANI. CHIMAMANDA anamwambia ndio mama, wanafurahi pamoja. Filamu inaishia Chima anamchukua Carl akaombewe, anamwambia mama anaomba nje twende ukaombewe na wewe pia upate kubarikiwa. Inaitwa Love Selection. Chupa bado ya moto sana kwani imetoka Januari hii hii. Recap wako naitwa Winani. Hakikisha umebonyeza subscribe button hapo chini, bell icon nayo umeipress. Tukutane kwenye movie ijayo. Na sababu huu ni mwaka mpya, unakuja na resolution zake. Ya kwangu mimi ni kuhakikisha kwamba movie zitakuwa back to back. Kama movie recap ingekuwa ni gari, basi ingekuwa ni bumper to bumper. Si bodaboda tu, hata nafasi ya mtembea kwa miguu isingekuwepo. Asante sana kuchukua muda wako na kutazama recap hii. Kwa heri.